Mheshimiwa diwani wenu alileta ombi kwa mheshimiwa mbunge tukiwa Dodoma, akasema hivi, anahitaji kuona miradi yake ya maji ndani ya ushirika inaenda kwa kasi. Kwa hiyo ni lazima uongozi wa wizara tuje kufuatilia na kukagua na kujiridhisha na mwenendo wa miradi hii. Mheshimiwa Maganga, mbunge wenu, akaniambia, nikasema wewe ni kaka yangu, na kama kaka ukisema mimi ni nani nikatae maelekezo ya kaka yangu? Nami leo ndio maana leo nimekuja hapa. Ndugu zangu, wanasema hivi, Maganga inawezekana asiweze kuongea mambo mengi sana, na nimemsikia amesimama kwenye jukwaa ameongea mambo machache sana, lakini niwahakikisheni, Simba mwendapole ndiye mla nyama. Huyu ndio Simba wa Mbogwe. Ndugu zangu, tuendeleeni kumuunga mkono na usimba wake tutaweza kuuona kwenye maendeleo. Wadogo wane, mwenye macho haambiwi tazama.
Ili maendeleo tuyapate, lazima wakati mwingine tufanyeje? Tugombane. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa ushirika, endeleeni kumwamini Mheshimiwa Deo, lakini pia tunaye mwenyekiti wa kijiji, babangu kidogo simama. Kwa leo tusamee tu kwa vile muda umeenda sana. Mwenyekiti nina taarifa naye, anapambana kwa ajili ya kijiji hiki. Mpeni ushirikiano wakati utakapofika mwenyekiti wenu. Ni wachache viongozi wa kupambana kwa ajili ya maisha ya watu. Ukimpata kiongozi ambaye hakuchongei chongei hata polisi, ukimpata kiongozi ambaye anahusuia na kwenye misiba, ukipata kiongozi anayekueleza ukweli, shikilieni wanaushirika. Mwenyekiti mnaye baba kaa, naomba mpigie makofi. Baada ya kusema hayo, niombe tena mtusamehe ndugu zanguni wa ushirika. Mimi nitakuja kwenye vijiji vya ushirika, najua kuna vikero vidogo vidogo, nitakuja na wasaidizi wangu, nitakuja nao. Ninao wanasheria wanne wananisaidia kwenye mambo ya kisheria, kwa sababu wakati mwingine tutapambana, wataenda mahakamani, na mimi kwa vile serikali inanilipa vizuri, nitaendelea kuwalipa kuhakikisha haki zenu wananchi zinatendewa haki.
Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutupatia mradi wa maji ambao ni mkubwa na tenki kubwa na kubwa sana ambalo litaweza kutosheleza maji kwenye kata yetu. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kazi nzuri ambayo inaifanya.